Hapo sasa roho za Watanzania na mashabiki wa klabu ya Young Africans zimetulia baada ya siku ya leo majira ya saa 6 na dakika 1 za usiku, klabu ya Young Africans imeweza kumwongeza mkataba kocha mkuu wa klabu hiyo Nasreddine Nabi, na kuna video ambayo wameweza kushare kwenye ukurasa wao wa Instagram ikionyesha kocha Nasreddine Nabi akiongeza mkataba mwingine wa kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Young Africans. Pia kocha Nasreddine Nabi ameweza kuzungumza kwamba Yanga bado nipo nipo. Kwa hiyo hilo swala ambalo wengi walikuwa wanalitilia mashaka juu ya Young Africans kuachana na kocha mkuu Nasreddine Nabi, nadhani hapa tunalifunga leo moja kwa moja. Zile zilikuwa ni tetesi za wale wa Morocco kutaka saini ya kocha Nasreddine Nabi kutokana na uwezo ambao aliuonyesha kwenye msimu ambao umemalizika wa 2021 2022 kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo hiyo ilitokana na ukimya wa uongozi wa Young Africans kuto kumuongeza mkataba kocha mkuu Nasreddine Nabi, na walikuwa na ukimya wa hali ya juu, lakini siku hii ya leo wameweza kutangaza na kuposti na kuweka ushahidi wa video kocha mkuu Nasreddine Nabi chini ya Rais Engineer Hersi Said wa Young Africans akisaini mkataba wa kuongeza ili kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Young Africans. Maoni yako ni yapi juu ya Young Africans kumwongeza mkataba kocha mkuu Nasreddine Nabi ili kuendelea kukifua kikosi cha Young Africans? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.